Katika mahaba, katika asbab ambazo kwamba zapelekea mtu kupata mapenzi kutoka kwa Allahu jalla jalalu, katika asbab za husulul mahabba min Allah, moja wapo ni ishtighal, ni mtu kujishughulisha na kazi kutafuta riziki ya halali. Mtume akawaambia, inna Allaha yuhibbu al-abda al-muhtarif, Mwenyezi Mungu yuwampenda mja mwenye kufanya kazi, wa yakrahu sabahlala, na amchukia mtu ambaye amekaa kaa tu hivi hana kazi yote. La huwa fi amali dunya wala fi amali al-akhirah, hayuko katika kazi ya duniani wala hayuko katika kazi ya akhira. Yeye yuko tu aiongeze hisabu, yani amekuwa ni mzigo katika jamii. Katika jamii watu wakimwona asema, ah, huyu bwana thaqili mno shekh, yani hajisumbui kabisa, yeye ni kulemea watu tu katika shingo zao, yeye ni kuomba tu kila saa. Mja huyo Mwenyezi Mungu yamchukia. Inna Allaha yuhibbu al-abda al-muhtarif wa yakrahu sabahlala alladhi la huwa fi amali dunya wala fi amali al-akhirah. Ilipokuwa imani zimejaa katika nyoyo za watu na mtu hutafuta sababu ya kupata thawabu kutoka kwa Allahu jalla jalalu, na hutafuta kila sababu ambayo itasababisha kufuta dhambi zake. Mtume alilichukua la kufanya kazi ni moja katika kupata thawabu nyingi na ni moja katika mambo ambayo yamsababishia mtu kufutiwa dhambi yake. Inna minadh-dhunubi dhunub, katika madhambi pana madhambi ambayo la yukaffiruhu illa hamul maisha, madhambi yale hayafutiki isipokuwa mtu kwa kuwa na hamu ya maisha, na hamu ya madeni nilionao nataka niyalipe, hata mfanye bidii mfanye kazi, na hamu watoto wangu wasije kalala njaa, wacha nitoke nikatafute, na hamu hii kazi sije kaikosa. Basi ile hamu ya kutaka kuitafuta kuipata ile halali, ile hamu ambayo iko hapa katikati ni sababu ya mtu kufutiwa dhambi zake alizonazo, madhambi ambayo hayafutwi na hija wala hayafutwi na umra wala hayafutwi na saumu wala hayafutwi na swala wala hayafutwi na chochote isipokuwa ile kuwa na hamu ya maisha. Mtume alayhi salatu wasalam akawazungumzia masahaba na mapokezi akafika kwa sisi ummati wake akisema, inna Allaha, akisema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man amsa wa huwa kalun fi talabi alhalali amsa maghfuran lahu, atakayeingilia na jioni hali ya kuwa amechoka kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali, basi huyo aingiliwe na jioni hali ya kuwa dhambi zake zote Mwenyezi Mungu amemfutia. Yani wewe umetoka kwa nia saliha, kwa nia ya iktifa'u dhati, kwa nia ya kujitegemea, kwa nia ya tarkul mas'ala, kuacha kuomba, kwa nia ya talabul halal, ya kutafuta riziki halali, kwa nia ya kuwastiri watu wako al-iyal, watu wako nyumbani, kwa nia wewe mwenyewe upate kupata nguvu za kuweza kusimama kufanya ibada, kumtekelezea Mola wako, kwa sababu miongoni mwa kuweza kusimamisha sulbi yako, mgongo wako, ni upate luqma. Umetoka kwa kutafuta, basi ukaingiliwa na jioni hali ya kuwa taaban, umechoka kwa ile halali ambayo unataka kuitafuta. Kule kuwa taabani jioni kwa sababu ya ile halali, kwa sababu ya ile kazi, Mola Subhanahu wa Ta'ala akuingilishia jioni na hali ya akufutia dhambi zako zote. Man amsa wa huwa kalun fi talab alhalali amsa maghfuran lahu,